Unajua kwa nini leo kanisa zinaisha?
Do you know why churches today are no more?
Hatuna watu ambao watatetea Injili.
Because you have no people who shall stand for the gospel.
Mtu anakuja kanisani leo,
People come to church today.
kesho anawatoa watu 10.
Tomorrow they go away with 10.
Na nataka niwaambie kitu leo.
And I want to tell you something Today.
Unapoharibu kanisa la Mungu,
When you destroy the church of God,
Mungu atakuharibu.
God will destroy you.
Mungu atakuharibu.
God will destroy you definitely.
Kama wewe ni sababu
If you are a reason of destroying people of God
ya kuharibu watu wa Mungu na kuwatoa kwa Mungu,
and remove them from God,
Mungu atakupiga.
God will destroy you.
Kwa sababu watu wengi wametumiwa na shetani, wanakuja kwa nyumba ya Mungu, akifanya mwezi mmoja, mwezi wa pili, ukimpatia madhabahu, kesho anaharibu.
Because many people have been used by Satan. They come to the house of God when they be there for first month, second month, when you give them the altar, tomorrow they destroy.
Mungu atakuharibu.
God will destroy you.
Mungu atakuharibu.
God will destroy you.
Tumekuwa na watu tumewaleta kuwa viongozi.
We have had people given them positions in church.
Alikuja kanisani, tunainua kipawa,
They came in church and we lift their gifts.
tunamuweka kwenye madhabahu.
We put them on the altar to serve.
Na anapokuwa kwenye madhabahu, kuliko kumtetea Yesu, anaanza kumpiga mchungaji.
And while they are in the service, instead of starting by Christ, they begin to fight the pastor.
Anampiga mchungaji.
They begin to fight their pastor.
Na sababu ya kumpiga mchungaji kuonesha huduma ni bure na kuonesha hii kazi ni bure.
And the reason of fighting their pastor is to show that the ministry is useless. And to show that this work is useless.
Mungu hatanyamaza kimya.
God will not be silent.
Mungu hatanyamaza kimya.
God will not be silent.
Mungu hatanyamaza.
God will not be silent.
Mungu hatanyamaza.
God will not be silent.
Mungu atazungumza juu ya maisha.
God will speak upon your life.
Kwa sababu tumechoka.
Because we are tired.
Unajenga, watu wanabomoa.
You build, people come to destroy.
Unajenga, watu wanabomoa.
You build, people come and destroy.
Haukuja juu ubomoe, ulikuja juu ujenge, uongeze tafari lingine juu ya ingine, lakini unatumiwa na shetani, unatumiwa na shetani kuja kuharibu watu.
You didn't come for a reason to destroy. You came to build. You came and put value. But you are used by Satan. You are used by Satan to come and destroy people.
Na unapoenda, unaenda na watu 20, watu 10.
And when they leave, you go with the 10, 20 people. 10 people.
Mungu atanyamaza kimya.
God will not be silent.